Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi.
Wanaokuambia kwamba siku ni nyingi ama siku zinachelewa, waambie hapana sana. Lakini pia kuna ule msemo ambao unasema hayawi hayawi, sasa ndo haya hapa yanakwenda kuwa. By the way tulikuwa tumepangilia kwamba tarehe 31 itakwenda kuwa siku ya kihistoria upande wa BG Music. Itakuwa ni siku kubwa sana ambayo imeandaliwa na BG Music, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo siku hiyo yatakwenda kujitokeza. Nimefanya ile ghafla kutokea kwenye mazoezi ya BG Music ambapo tayari wameshapumzika na sasa watakuwa wanajiandaa kwa ajili ya kupata misosi. Kana sisi hapa ni Moz Public TV. Naitwaga mtu na nusu, niko na Boazi kwenye kamera. Nitaanzia hapa hapa kwa dada yangu. By the way sijajua anaitwa nani lakini amependezea sana. Habari? Uko fresh?
Nzuri, niko poa.
Tunatamani kujua jina lako wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Hadija the Boss Lady aka Mama Fashion.
Ah! Imeisha. Irudie tena hiyo kwa sauti hiyo hiyo. Nani umesema?
Hadija the Boss Lady aka Mama Fashion.
Bas, umesikia jina hilo? Na
Amesema hivi, Hadija is the boss lady.
Hadija nani? Njoo urudie mwanangu.
Hadija is the boss lady.
Hiyo ndo sauti yake sasa, usiseme kama mwanaume. Bwana, huyu ni Hadija the Boss Lady, mama ya fashion. By the way tumeongea na Beka akawa ametuambia kwamba Hadija the Boss Lady pia ni moja kati ya surprise ambazo tutakuwa nazo pale kwenye event yetu. Ngoja nisogee kidogo niongee na bosi nikiwa nimetulia. Ukiwa unaongea na mabosi hutakiwi kusimama simama. Sasa hem nipishe hapo nikae hapo. Huku kamera itomuona vizuri. Sawa. Habari yako bosi?
Nzuri, niko poa.
Uko fresh eh? Sawa. Nataka nijue uko safari yako imekaa vipi na wewe, lakini pia tujue majina yako kamili ambayo unaitwaga.
Kwa majina yangu kamili naitwa Hadija hivyo hivyo.
Okay.
Yeah, na nimetoka safari kufika hapa kwa sababu ya surprise show.
Umetoka mbali sana.
Sana.
Surprise show hii imekaa vipi? Yaani kuna nini? Jina tu linanishangaza kwamba surprise show hii imekaa vipi kwa watu ambao hawaelewi labda.
Hii ni surprise, na nikiongelea surprise kila mtu anaelewa surprise inamaanisha nini.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ukiwa pale tarehe 31 ndio utakuja kuelewa maana ya surprise ni nini. Yeah.
Na ile mama ya fashion pia imekaa vipi?
Mama Fashion ukiniangalia tu hivi unajua kabisa jina imenikaa. Ndo hivyo.
Okay. Mwana mitindo?
Kama kawaida yangu.
Wewe umetisha ile kina manoma. Sawa. Sherehe yenu ama event yenu imekuwa na watu wengi sana ambao mmewachukua, kuna madansa lakini pia kuna wanamuziki, amini wasanii wengi sana. Nilitamani kujua mlitumia muda gani kugundua kwamba huyu nikimchukua Grace Dancer atatisha, nikimchukua Alaska atatisha, nikimchukua Baba Kaila watatisha sana kwenye sherehe yetu.
Cha kwanza hapa kuna wasanii wanawafahamu ambao ni mabingwa hapa kwetu kambini Nyarugusu.
Okay.
Pia hata mimi nawafahamu kama akina Afande Piano, Baba Kaila, Grass Dancer.
Yeah. Yeah.
Hao ni wasanii ambao mimi nawafahamu na ndio maana nitaka kufanya nao kazi. Yes.
Ukasema niwachukue.
Madensa wetu wakubwa hapa wameua.
Na watu wanasema kwamba umewekeza kibunda kikubwa sana hadi kuwamiliki, kuwa nao kwenye event.
Ni lazima, si unajua ni watu na brandi zao.
Yes.
Lazima tuwekeze.
Hongera sana by the way.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Afande, mambo vipi?
Ah, fresh kaka.
Kama kawa eh?
Unyamwezi.
Afande Piano mwenyewe. Swaga kama zote, swaga kama nini, si ndio eh?
Yeah.
Sawa, natamani kujua utuambie tarehe ya 31 itakuwa vipi hasa kwa upande wako na upande wa watu ambao watakwenda kuhudhuria siku hiyo.
Oh, mimi nikizani wanaelewa ujio wangu mpaka hapa sasa hivi tunasubiri tarehe 31 itakuwa siku ya kihistoria duniani au mkoani kote hapa.
Yeah. Okay.
Cause mimi nipo kama mimi Afande Piano nitatisha ile kinoma noma. Niwaombe tu wale ambao labda wamechukua kadi na wanazingatia sana tarehe 31 kwamba ni siku ya matukio na ni siku ya kutisha zaidi. Kwa wale ambao watakuja kwa sababu yangu niwakaribishe na imani sitowaangusha. Sikio nitatisha ile kinoma noma kikubwa wa kule ng'ambo wakina Grace Dance kina Bakaila wajipange sana.
Okay.
Cause mimi moto ambao nakuaga nao mimi ni wa kihistoria. Na imani mpaka boss lady wangu hapo mimi nitanyonya kwenye stage.
Ya siwe tu na mkono wa kubana bana.
Okay.
Akiona kitu anachia. Sikia tutoke na maokoto.
Tuke na madola, dolari.
Uhakika kabisa ndugu yangu.
Safi sana.
Yeah.
Utaratibu wa kuchukua tiketi huko kwako ama tutamuuliza Beka Nice?
Oh, utaratibu tujaribu kumfuata Bekanize, yeah, atakupa utaratibu.
Sawa, nimeona klipu zako zile ambazo zimekwenda viral sana. Zimeenda viral sana na ni moja kati ya vitu ambavyo mimi na feel proud kuona upo kwenye ardhi ya udongo mwekundu, lakini pia umetisha ile kina manoma na klipu zimekuwa repost na watu wengi sana. Ile wewe imekujenga vipi?
Oh, kaka, hii ni moja kati ya hatua kubwa sana kwangu kwa maana ndo first time dancer kama mimi nafanya matukio ambayo yanaonekana duniani kote na vinazidi kwenda viral, yani haijalishi nafanya nipo wapi au nafanya nipo wapi.
Okay.
Nikifanya nipo mjini zinaondoka, nikifanya nipo hapa nyumbani zinaondoka. Kwa hiyo tunazidi kuwa na movement ya kufanya kazi kwa bidii sana kuona vile ya.
Show ya Nigeria tunaenda twendi au tusogee kidogo mbele kwa Grace Dance?
Tunaondoka wote. Naija tunaondoka, ila afuate kwanza Afande Grade.
Afande, vipi?
Ah, fresh
Kama kawa eh?
kama kawa.
Mbona umekaza sana mzee? What's poppin'?
Mimi sijapenda, mimi sio afande mzee. Mimi ni grass dancer tu, grass dancer najulikana.
Grace Dancer.
Yeah.
Tupe kidogo dodoso ya siku ya tarehe 31.
Yeah, niseme siku hiyo mimi najiandaa vikali, lakini siwezi nikajiandaa sana kuzidi hata wenye show.
Okay.
Kwa hiyo wenye show wakiwa vizuri na mimi pia nitatisha sana. Kwa hiyo mimi najiandaa kwa uwezo wangu mimi na mashabiki zangu nimewaita pale, kwa hiyo sitoangusha, nitafanya vizuri kwa sababu mimi waliniona mimi ni wa muhimu, ndio maana waliniita niwe pale. Kwa hiyo madansa hapa kambini ni wengi.
Okay.
Mpaka mimi napata list pale, nakaa kwenye playlist ya kuperform pale. Kwa hiyo wameniamini sana na ndio maana mimi najiandaa, kwa hiyo sitoangusha watu wengine pale.
Sawa, kwanza kwa mashabiki zako ambao siku hiyo tutakuwa nao na wale ambao watakuwa wanatutazama live kupitia Moz Public TV, unawaaminishia vipi kwamba wewe siku hiyo utafanya vitu ambavyo ni vikubwa sana?
By the way, muonekano mwenyewe kwanza hapa.
Muonekano.
Nikiwa tu hivi, watu wanajua hawajawahi kunizoea hivi, lakini leo niko hivi. Kwa hiyo tambua siku hiyo sio hata buti.
Umevuti.
Unaonaje? Tai kama tai.
Naona tai.
Dansa gani ambayo ana tai hapa kambini? Ni kitu cha kawaida tu, lakini sio kila dansa ambayo ana hii hapa.
Okay.
Ya, kofia kama kofia, ya nguo kama nguo. Wengine wanazima makofia kama Afande Piano, sio kofia yake. Ya.
Afande ameazima hivi.
Ameazima.
Sure.
Ila mimi na pesa mzee.
Njoo, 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 njoo. Umeazima. Njoo, ameazima.
Kofia ya kwanza ilikuwa na nembo, hii hapa haina nembo.
Kaka, dogo naomba leta hiyo begi.
Ameitoa wapi?
Leta begi mara moja, nimuonyeshe kama mimi sibaki na kofia moja.
Wameanza kuchangamka.
Vya kuwazima hivyo. Oh, acha niwachangamshe hao.
Wameanza kuchangamka.
Aje tuone.
Bado.
Leta tuone ameazima au hajazima.
Ajue kama mimi ni mwamba Lusaka.
Vitu vya kuwazima.
Achana.
Mpaka jezi ya polisi mimi ninayo hapa kambini. Sasa hivi naundwa na makazi mzee.
Ile mimi naijua.
Sikufichi.
Ile mimi naiona.
Sasa hivi makazi yananiwinda.
Tusiwe wanafiki kaka.
Yeah.
Ulianza kuziona kwa nani ziliza kuzaa maafande?
Yeah, afande, for the first time naona kwa.
Mbini. Basi mwingine mwite kama copyright hiyo hapa.
Ah mzee, watu wengi walianza kuona kwa nani? Afande Nyori.
Afande Nyori yule yuko da.
Lakini mimi nilikuwepo nazo hapa kambini toka zamani.
Hii hapa nini? Hii hapa nini? Hii hapa nini?
Kwa unazo ngapi?
Ah, kaka zipo kama 100.
Hujazima.
Nani azime?
Ya kuwazima hiyo mwanangu.
Bwana nichukuliaje? Kwa dansa gani na kitambulisho cha kutembea nacho kama mimi?
Si ni pesa? Mimi sijataka.
Una hela. Una hela kaka.
Sijataka mzee. Sijataka mzee, achana naye huyo. Huyo mnafiki huyo.
Okay, hii inaonyesha namna gani siku hiyo ya tarehe 31 itakuwa ni kubwa sana. Sasa ngoja niongee na Beka Nice. Beka, mambo vipi?
Fresh kaka au vipi?
Kama kawa eh? Na hapa napo uko na Baba Kaila.
Niko na mwamba Lusaka alikuwa ananisumbua huyu.
Mmewaona wadogo zenu wanagombana, wanasemana semana. Ni kwamba hamna vikao vya familia kushauriana kwamba hii imekaa vipi?
Unajua unatangulia kwanza unamwambia mtu na mtu anashaurika pale anapokuwa na akili.
Ndio.
Unaweza kumshauri mtu na asielewe.
Kwa hiyo inabidi muache hivyo hivyo.
Asi tutashauri sana waache hizo mambo.
Biji bwana, mmejipanga sana. Natamani kuongea kitu lakini najikuta nashindwa. Lakini by the way, ongea sana kwa kitu ambacho mmefanya ni kikubwa sana. Natamani utuambie siku hiyo kwa mashabiki zako wataenjoy na vitu gani kutoka kwako.
Ya, kitu ambacho wataenjoy nacho ni burudani kwanza ambayo sisi tutaitoa mle ndani. Cha pili, ofisi yangu imejiandaa vizuri kwa kuwahudumia. Maana na kamati ambayo imejitosheleza. Wapo vizuri, wanafanya vitu vizuri mle ndani. Isitoshe nitapa burudani ambazo maybe labda wao hawajawahi kuzipata.
Yeah.
Kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Kaila, baba Kaila.
What's up, nigga?
Kaila kama baba Kaila.
Niambie mambo, niambie.
Mambo vipi?
Na shega sana kama kawa.
Kama kawa. Sawa. Natamani utoe neno kwanza moja as a brother kwa Grace Dancer na Afande Piano. Natamani uongee neno ambalo pia linaweza likawajenga, waache ugomvi. By the way, unaona kabisa kuna zile mivutano ambazo zipo hapa katikati.
Ndio, umevyoniambia hivyo kwanza nimefurahi sana na nimeshukuru sana wewe kuniuliza hilo swali ili niweze kuwaapproach hao jamaa.
Okay.
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu wanavyofanya kwa kipindi hichi cha kimeshokuja hichi cha nani cha TV ni vizuri kwa upande wao, kwa sababu wanaleta kitu kama vile changamoto fulani na kupushiana wenyewe kama wenyewe. Ila sasa wasiweke kitu kikawa serious. Kama wanafanya vile ni kama vile ni utani, hapo inakuwa make sure. So wasifanye sasa kitu iwe serious kwa kuwa wanaongelea huko afu ndo na kwenye majumba huko tena yanatokea inakuwa make sense, sio vizuri. Kwa hiyo naweza kuwashauria wanafanya mambo kwenye media, lakini wakiwa wako ma home wana chill tu, wanaongea kama kawa.
Okay. So, siku hiyo by the way na utakuwepo na utatisha ile kinoma noma. Natamani tuwaambie kitu watu, siku ya tarehe 30 itakuwa ni siku gani kwako?
Mimi siku ya tarehe 31 mimi kwangu itakuwa ni unyamwezi tena, itakuwa ni unyama sana.
Okay.
Alafu kuna watu ambao nimesikia wanakuja kuniulizia kuhusiana na mambo ya tiketi. Eva na yote ambaye anahitaji tiketi anaweza akamfuata Bekanize, kwa sababu nasikia kwa mkoa wangu kuna watu ambao wameshafika kuja kuulizia tiketi. Kwa hiyo siku hiyo yani watumaini kuna vitu tofauti. Kuna vitu tofauti tarehe 31. Yani kuna kitu nimekiandaa ni yani tuseme kama ni kibaya mpaka basi.
Okay.
Yani kuna kitu nimekiandaa ni kichafu mpaka basi.
Chafu.
Sababu naaminia madogo ambao nipo nao nyuma ni vimbunga. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 31 mtu asikose kufika.
Okay.
Ya hiyo ni lazima watu tumalize na lazima tufanye vizuri.
So Beka, tunamaliza na nini hapa? Nice.
Labda niwaambie tu watu kwamba maybe labda unaweza kuwa na uchelewa wa kadi hata pale mlangoni. Pesa yako
Kibunda kinafanya
inaruhusiwa tu ndugu yangu. Labda unaweza kusema nishatembea sana kadi sipati. Namtafuta Beka simuoni. Sawa? Nenda hata pale mlangoni na kibunda chako fresh tu, utaishi na sisi pale ndani. Yep.
Okay, sawa. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh? Kama kawa.
Kawa kabisa.
Vipi mzee? Uko bien bien. Kama kawa?
Kama kawa.
Oya, kama kawa.
Kama kawa.
Mambo vipi?
Yente fresh.
Fresh eh? Uko bomba?
Kubomba limetulia.
Mzee, tuambie kitu chochote kuhusiana na event ya tarehe 31.
Fresh. Ya tarehe 31 tutegemee makuu, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni maangamizi makubwa sana.
Okay? Yeah. Na wewe utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watahusika siku ile pale.
Ya nitakuwa ni mmoja wao. Ya mimi naamini kwamba siku hiyo itakuwa ni mauaji, nitafanya makubwa sana na BG Music tutafanya makubwa sana.
Okay.
Ya.
Bana, mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani umejipatia tayari nini ambacho wasanii umesikia tayari nini ambacho madansa wasanii lakini pia mabosi wameongea kuhusiana na siku ya tarehe 31 pale Youth Center D1. Kwa hiyo mimi nikuombe tutokee siku hiyo, lakini pia wewe ambaye uko Marekani, Canada, Sweden, Australia unatupata live, unatupata mubashara kabisa kupitia Moz Public TV. Matukio yote yatakuwa on air. Bana, bye bye. Naitoga mtu na nusu, niko na hashtag nene kwenye kamera. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi.